Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari ambayo naitoa mimi kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Yaani kwamba kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu kutumia vibaya mitandao ya kijamii, tunasema social media, kupotosha umma kwa kusambaza taarifa zisizo sahihi zinazohusiana na ugonjwa huu wa corona ambao umeikumba nchi nyingi hapa duniani ikiwemo na nchi yetu ya Tanzania. Uzushi huo unasababisha kuleta hofu na taharuki kubwa kwa wananchi, jambo ambalo kwa mujibu wa sheria ni kosa, na taarifa hizo za uongo zimekuwa zikipotosha baadhi ya maelekezo yaliyokwisha kutolewa na serikali kufuatia mlipuko wa ugonjwa huo. Serikali ilishakwisha kutoa maelekezo mbalimbali na maelekezo hayo ni katika kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na maradhi hayo. Maelekezo hayo ni pamoja na kufungwa kwa shule zote za awali hadi shule za sekondari, kwa maana ya kwamba kuanzia skuli za awali, skuli za msingi, skuli za sekondari, vyuo vya elimu ya juu pamoja na vyuo vya elimu ya kati. Lakini ni pamoja na kuzuia mikusanyiko katika maeneo mbalimbali, lakini ni pamoja na magari yote ya abiria ambayo yanahusika na kufanya biashara ya ubebaji wa abiria kutokuzidisha abiria zaidi ya kiwango ambacho kimeruhusiwa kisheria. Lakini kuna baadhi ya watu wanapotosha wananchi kuwa shule zinatarajiwa kufunguliwa siku ya Jumatatu ya wiki ijayo, jambo ambalo ni uzushi na upotoshaji na kinyume na maelekezo yaliyokwisha kutolewa na serikali, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano alishatoa maelekezo hayo, lakini pia na viongozi wengine katika serikali yetu hapa Zanzibar walishatoa maelekezo haya. Sasa hili ni jambo ambalo tumeona ni vizuri tukalisema, na sisi kama jeshi la polisi tukatoa tahadhari na onyo kali kwa hawa ambao wamekuwa wakisambaza hizi taarifa za uongo. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linatoa onyo kali na tahadhari kwa wale wote wanaofanya hivyo kuacha mara moja, na badala yake watumie mitandao hiyo ya kijamii vizuri kwa kuendelea kuelimishana kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu hatari, ikiwa ni pamoja na kufuata maelekezo yaliyotolewa na serikali pamoja na wataalamu wa masuala ya afya. Kutoa taarifa za uongo kwa namna yoyote ile kwa mujibu wa sheria zilizopo, ikiwa sheria mitandao, ni kosa. Kwa hiyo mtu anaposambaza taarifa kwa kutumia mitandao au njia yoyote ile ambazo sio sahihi, anakuwa ametenda kosa. Aidha, jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linasimamia na litaendelea kusimamia kwa karibu maelekezo yote yaliyokwisha kutolewa na yatakayotolewa na serikali yanayohusiana na swala hili la ugonjwa huu wa corona na mambo mengine. Lakini vile vile jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linatoa onyo kwa wale wote wanaotumia tatizo hili la ugonjwa wa corona kuwa ndio fursa ya kufanya vitendo visivyozingatia sheria, taratibu, kanuni za nchi. Na baadhi ya watu wameanza huko mitaani kuanza kupandisha bei za vitu ovyo bila kufuata taratibu au kujihusisha na mambo mengine ya biashara za magendo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na vitendo vingine vya kiutapeli. Kwa maana ya kwamba hili tukio sasa kuna wengine wanataka kulitumia vibaya, waanza kujinufaisha na kufanya vitendo vya hovyo hovyo, jambo ambalo sisi kama wanausalama hatuwezi tukaviacha vikifanywa hivyo. Lazima tuchukue hatua stahili zinazotakiwa, na ni vizuri watu wakafuata sheria na taratibu. Na kwa wale ambao watajaribu au wanataka kufanya tukio hili kama ni sehemu sasa ya kufanya mambo ya hovyo hovyo, ya jeshi la polisi katika mkoa wa Mjini Magharibi halitasita kuchukua hatua kali za kisheria. Ya jeshi la polisi pia mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama Vipo makini na macho muda wote kuhakikisha mkoa unakuwa salama ili wananchi waweze kufanya shughuli zao katika hali ya amani, usalama na utulivu. Pia kutekeleza na kuyasimamia maelekezo yote yaliyokwisha kutolewa na viongozi wa serikali hasa kuhusiana na ugonjwa huu wa korona. Hivyo wale watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo nilivyovieleza watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linatoa wito kwa wananchi wote pamoja na wadau mbalimbali kwa ujumla kuchukua tahadhari na kuzingatia maagizo na maelekezo yote yanayotolewa na serikali na taasisi zake juu ya kujikinga na janga hili la ugonjwa wa korona ambao tayari umeshaingia hapa nchini kwetu. Hivyo ni wajibu wa kila mtu kuanzia ngazi ya familia na hata katika maeneo yetu ya kazi kuwa na tahadhari na umakini wa hali ya juu. Pia Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa kutupa taarifa sahihi za watu wote ambao wanajihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu, vya uvunjifu wa sheria ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Pia Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linapenda kuwatahadharisha wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na majanga na maafa yanayotokana na mvua pamoja na upepo mkali, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika msimu wa mvua za masika. Kwani kama tunavyofahamu, kila tunapoingia katika kipindi cha msimu wa mvua za masika kumekuwa na matukio ambayo huwa yanajitokeza ya kuwakumba wananchi katika maeneo yao au makazi yao wanayoishi, ikiwemo uharibifu wa nyumba zao, mali pamoja na miundombinu mingine. Mfano ni hivi tukio la juzi lililotokea siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya kuanzia saa 5:45 za asubuhi hadi saa 6:30 za mchana katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo ilinyesha mvua iliyoambatana na upepo mkali na kusababisha madhara makubwa ikiwemo uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme katika shehia mbalimbali kama ifuatavyo. Mfano, katika wilaya ya Magharibi B karibu shehia mbalimbali kama ambavyo zimeonyeshwa katika taarifa yangu, kulijitokeza madhara ya baadhi ya nyumba za watu mapaa yao kuezuliwa na upepo, nyingine kuangukiwa na miti mikubwa, lakini pia magari kuangukiwa na matawi ya miti, ikiwemo ni pamoja na kituo chetu cha polisi pale Kifuoni. Ya baadhi ya mapaa yaliangukiwa na matawi ya miti, lakini pia magari yaliyokuwa yameegeshwa katika kituo kile kama magari matatu na yenyewe yaliangukiwa na miti na kusababisha uharibifu. Kwa hiyo katika wilaya hiyo ya Magharibi B, jumla ya nyumba zilizoripotiwa ni kama 507, magari 13 ambayo yalipata athari kutokana na mvua hiyo iliyotokana na upepo. Lakini pia katika wilaya ya Magharibi A, maeneo yaliyoripotiwa kupata athari ya mvua ni pamoja na maeneo ya shehia ya Mwera, Mwembe Mchomeke, Mchikichini na Kizimbani, ambapo jumla ya nyumba 381 ziliripotiwa kupata athari hiyo, ikiwa zingine ni pamoja na kuzingirwa na maji au maji kuingia katika makazi yao, lakini pia ikiwemo miundombinu ya umeme. Aidha, katika maeneo yote hayo yaliyotajwa, kama nilivyosema, mapaa ya nyumba yaliyazuliwa na upepo mkali, magari kuangukiwa na miti na barabara pia ziliweza kufunga kwa muda wa masaa kadhaa kutokana na miti mikubwa kuanguka na kuzuia njia, hasa yale maeneo ya Fuoni pale Jitimai. Ya mti mkubwa ulianguka na kupelekea ile barabara takriban kwa masaa zaidi ya matatu huwa imefungwa kutokana na mti mkubwa ulikuwa umeanguka katika maeneo hayo.
Katika tukio hilo hakuna madhara ya vifo ambayo yameripotiwa kutokea, hivyo wananchi waendelee kufuatilia na kuzingatia maelekezo na taarifa mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini juu ya uchukuaji wa tahadhari katika msimu huu wa mvua. Na mwisho, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kuwaeleza wananchi kuwa hali ya mkoa wa Mjini Magharibi kiusalama ipo shwari, na hivyo wananchi waendelee kufanya shughuli zao katika hali ya amani na utulivu, na pia waendelee kufuatilia maelekezo yote yanayotolewa na serikali kuhusiana na hili tatizo la ugonjwa wa korona ambalo limekuwa ni tishio. Kwa hiyo mkoa wetu upo shwari na tunaendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ili kuhakikisha kwamba hapatokei vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani katika sehemu yote ndani ya mkoa huu wa Mjini Magharibi. Asante sana.